Mwanangu ushampa talaka?
Mzee, lakini haya ni maisha yetu, sio maisha yako.
Ndio maisha yenu. Ushampa talaka?
Baba.
Naam mwanangu.
Shikamoo.
Baba vipi hali?
Salama. Mbona saizi usiku?
Nimekuja kutembea tu. Vipi mlemavu kashakupa talaka?
Baba, hilo swala sitaki kabisa tulizungumzie. Kwa sasa nimeamua kuishi na mume wangu. Na sitaki kabisa mtu aniingilie kwenye maisha yangu.
Mbona sikuelewi mwanangu? Au kashakuloga?
Wala mume wangu hajaniloga. Ila ni maamuzi ambayo nimeyafanya mimi mwenyewe.
Mimi leo unanikataa babako. Akati ulikuwa na ushauri unaomba talaka. Mwanangu, hujakuwa hivyo ujue. Eh? Je, sielewi. Basi tuache hayo. Mimi najisikia na ugwadu.
Narudia tena nasema hivi baba. Kwa sasa hayo mambo kwanza sitaki kabisa kuyasikia kwenye kichwa changu. Sitaki, sitaki, sitaki. Sijui unanielewa? Kwanza sina hela. Pili baba, naomba uniache mimi na mume wangu.
Leo mwanangu unanikataa. Nikwambia una ugwadu. Kwa elimu.
Naomba uwe.
Asma, kwa sasa mimi sina ndugu na wala sina rafiki. Umebaki wewe peke yako. Yaani wewe ndio mke wangu na wewe ndio ndugu yangu. Pia wewe ndio rafiki yangu. Dada yangu hanitaki tena. Baba yangu akiniona ataniua kwa sababu hanipendi. So nimekaa, nimefikiria, wewe umejitoa sana kwenye maisha yako kwa ajili yangu. Kuishi na mlemavu yataka moyo sana. Sasa nimeona sio mbaya na mimi japo nikufurahishe kidogo mpenzi wangu. Nikupatie hitaji la moyo wako. Ili na wewe unapokaa unasema niko na mtu katika watu. Niko na mtu anayejali na kunisikiliza pia. Chukua hii.
Nini?
Hii ni hati ya nyumba yangu.
Oh. Kwa nini umeamua kunipa?
Mimi ni king na wewe ni queen. Sisi ni mwili mmoja. Na kilio chako cha muda mrefu ni kutaka kuona hati ya nyumba. Nikupatie hati ya nyumba ili ukae nayo wewe. Si sababu ya kukunyima hati ya nyumba. Hii hapa. Nataka uwe na amani. Nataka unipende. Please Asma, nipende, nipende, for love me.
Ni kweli mume wangu. Leo umeamua maamuzi sahihi sana. Kwanza nina furaha sana. Sikutegemea kama utaamua kufanya kitu kama hichi.
Lakini naomba unipende zaidi. Sina furaha yoyote kwenye maisha yangu zaidi yako. Ndio maana sioni sababu ya mimi kukaa na vitu ambavyo unavipenda. Asante.
Nakupenda sana mume wangu.
Asma, cha upole.
Nyumba inapendeza. Sasa hizi fundi? Sawa. Ndio hapa kweli? Au nimepotea? Kumbadilika? Mambo viko baya. Jaribu. Odi. Mwenyewe. Kuna mgeni huko.
Ah, baba.
Eh, mwanangu.
Wow.
Ah!
Hebu kwanza kupokee.
Zito?
Pole.
Zito baba, zito.
Karibu.
Nije nimepotea?
Ah, hujapotea ndo hapa.
Mambo viko baya eh?
Eh.
Ah, mwanangu kuna ng'aa. Wewe jamani mjini. Haya. Ujambo baga fresh.
Niko sawa mzee. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Sawa.
Mume wangu. Nimefikiria nimeona tuje tuishi hapa na baba. Kwa sababu unajua baba mambo yake ya kulewa nini mimi siyafurahii. Kwa hiyo nimeona bora nimchukue tuishi naye hapa ili ajirekebishe hizo tabia zake.
Ni sawa. Lakini kwa nini hatukudiscuss pamoja? Tungepanga pamoja. Tukafanya maamuzi pamoja. Lazima ningekubali tu kwa sababu ni mzazi wako, lakini na mimi ningejisikia raha kama ningepata heshima kama mume katika ndoa yangu, kama mume katika familia yangu.
Ha? Eti nataka niheshimiwe kama mume. Ha? Never. Uliona wapi kilema akaheshimiwa? We vipi? We mtu kugawa taarifa tu. Mimi kwenye mibovu. Una msaada wote. Hata mwizi akitokea kukimbiza uwezi. Wewe utakimbiza mwizi wewe? Mimi nikikaba ndio nitakusaidia. Ah, mwanangu.
Be baba.
Nionyeshe geto nikapumzike mimi. Unaona ananichanganya ukilema.
Sawa baba, twende.
Wewe. Kilema leo ana misaada. Nionyeshe geto mwanangu nikapumzike mimi.
Ah, twende.
Wewe baga fresh nini wewe? Tulia hapo.
Mume wangu.
Naam.
Mimi natoka, nitachelewa kurudi. Lakini kuhusu chakula nimemwachia maagizo baba.
Lakini sasa ni jioni alafu unachelewa kurudi, unaenda wapi?
Nimekwambia natoka mara moja.
Ah, mara moja ndio, lakini unakoenda kuna jina, unaelekea wapi?
Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu ujue kuna jambo. Msondo hao. Wewe mtu kuagwa, wewe unajua taarifa tu. Ushakuwa kilema. Mwache mwanangu aende. Hapo kukuaga kakuheshimia. We uage kama nani? We kilema tu. Eti unini? We unaishi, we kakuheshimia. Hakuage una msaada gani? Umekaa hapo kama kilema tu. Ha? Hivi unataka na uagwi, eh? Unapenda kuaga aga unapenda wewe. Hapo kama mwanako kuheshimia tu kidogo. Lakini kwa mwingine angesepa, angeondoka. Kusema vijana angeteleza. Mwanangu Asma.
Abe baba.
Na ugwadu usema vijana na alosto. Sijanesa. Unajua mimi nikinesaga huko mvi zinacheza hadi juu ya bati.
Naelewa. Haya baba, baadaye kidogo.
Haya mwanangu eh.
Haya.
Na wewe kilema, eh? Na leo wewe hapa leo hapo eh. Mlenda. Mwendo mwanzo mwisho mlenda leo unakula. Tupe kwenye utembee unakata kilema hapa nini? Eti uniagi, si nini? Akwage wewe nani? Wewe shoti tu hapa wewe. Mabaga fresh, unajua kama mabaga fresh natabika, nasulubika, mabaga fresh na bado tatabika sana. Mwaka huu naomba hata kibaski mimi kama vipi? Kama kaya mwanangu ajiletea ugwadu na kichwa naenda kukiuza iko utakuwa unatambaa chini we. Kama chatu utakuwa unakwenda hivi. Na mimi nitakuwa nachekelea ukitambaa na mimi nitakuwa nakuiga. Ah, kilema natambaa leo. Basi nishauza. Nishaenda ubanda. Ulaleki. Subiri mlenda.
Unajizalilisha na mimi unanizalilisha mama yako. Sasa angalia kama hivi. Mama anakuwa hivi watu
Ingia.
Jamani pita.
Mambo.
Mambo nini yani? Wewe unafuata nini?
Mwenye sielewi, maana nimejikuta tu niko hapa.
Lazima hebu sikia. Sitaki kuletea upuuzi wako. Yaani kama ushafanya ushetani wako kote huko, usitegemee kama utakuja kunipata na mimi. Sawa? Labda nikwambie kitu kimoja. Sopa huyu ndugu yangu. Na sina maana kwamba ndugu wa kuzaliwa, hapana. Cha pili, Sopa ni bosi wangu. Sasa naomba usinigombanishe na Sopa.
Sikiza nikwambie. Mimi mwenyewe mpaka nimefika hapa siko sawa. Na ndio maana nimetoa miguu yangu huko nimekuja hapa kwako, nahitaji faraja kutoka kwako.
Tani kweli. Wewe faraja gani unataka kutoka kwangu? Narudia tena, sitaki unigombanishe na Sopa.
Tuachane na hayo. Yaani nimefika hapa kwako nimepapenda sana. Jinsi ulivyopanga godoro lako, yaani limekaa amazing. Yaani hapa hamna kelele wala nini. Taratibu tunamalizana.